Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo kama surprise ni kwamba Marioo bwana ameamua afanye jambo ambalo watu wengi sana nadhani walikuwa hawajatarajia. Yaani ni kitu kama vile imekuja, ndio maana nimesema kwamba ni surprise, ni kwamba Marioo ameamua kuja na lebo, yani issue ya yeye mwenyewe akiwa kama Black Bad anajitaga hivyo kama AKA, ni kwamba tumekuwa tukimsikia akizungumzia Bad Nation na vitu vingine kama hivyo, yani kama vile ni brand yake, lakini sasa katika brand hiyo ameamua iongezee uzito zaidi kwa kuamua kusapoti pia vijana ambao wana talent ambao wako mtaani kwa ajili ambao wanaamini kwamba wanaweza kufanya vizuri katika upande wa music industry, na hicho ndo kitu ambacho Marioo ameamua kukifanya, ni kwamba ameamua kuwa mmoja kati ya wawekezaji katika sanaa hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. So ni kwamba Marioo bwana, it's official, ameamua awe na lebo. Katika lebo yake ameamua awasaidie vijana wengine ambao pia wana talent mtaani kwa ajili ya kuwapatia nafasi, yani kuwatengenezea nafasi zaidi ya kufanya vizuri katika industry hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Marioo bwana ameamua kumsupport msanii wa kwanza kabisa katika lebo yake, na kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameposti picha ya msanii huyo akiwa amevaa mzura mpaka usoni haonekani, alafu akaweka ujumbe kwamba it means kwamba huyu ni mwanafamilia mwingine tena katika lebo hiyo ya Bad Nation. Kwa mujibu alivyoandika Marioo, hajaweka maneno mengi, ameandika tu kwamba welcome to the Bad Nation, Young King guess who, alafu akaweka pale at Bad Nation. Yani hii ni kwamba katika record label yake ambayo hii ni kampuni yake inaitwa Bad Nation bwana, ameamua amweke kijana wa kwanza kabisa ambaye yeye ndiye ameamua kumpa nafasi. Kwa hiyo sasa hivi katika label ambazo zipo hapa town bwana, hii Bad Nation it's official kwamba inakuwa ni kama management, kutokana na kwamba ni sehemu ambayo pia kuna vijana wengine ambao wamepata na watakuwa wanapewa nafasi ya kufanya vizuri katika industry ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu tumeona kabisa kwamba WCB Diamond baada ya kupata nafasi na kuona kwamba amefahamika na fan base, akaamua kusaidia vijana wengine, akaanzisha lebo ya WCB Wasafi Classic Boys au Wasafi Classic Baby. Lakini baada ya hapo ni kwamba tukaona pia Harmonize naye pia alivyojitoa WCB akaanzisha lebo yake inaitwa Konde Music Worldwide. Lakini pia ukiachana na Konde Music bwana, kuna upande wa pili huku kwa Alikiba na yeye pia akaanzisha Kings Music Record. Lakini pia Rayvanny naye pia tumeona ana record label yake inafahamika kwa jina la Next Level Music. Lakini ukiachana na Rayvanny pia tumeona Nandy naye pia inaitwa The Africa, The Princess Record, nayo pia ipo, hiyo ni ya Nandy. Lakini ukiachana hiyo ya Nandy bwana, sasa ndo tunakuja huku pia kwenye upande wa Marioo na yeye pia ya kwake inakwenda kwa jina hilo la Bad Nation. So Bad Nation bwana wanamuintroduce msanii mpya kabisa hivi karibuni, na watu wengi sana wamekuwa very excited, wanataka kujua ni nani, lakini kutokana na watu kuwa wambea kupitiliza bwana, tayari picha za huyu msanii zimeishavujishwa huko mitandaoni, japokuwa wenyewe Marioo ameamua kuweka hivyo kama vile kutengeneza tension kwanza kabla ya kuonyesha sura ya huyo msanii na kazi ambazo anakuja nazo. Lakini wadau baada tu ya kuona body structure ya huyu msanii tayari wameanza kutafuta huko, wamesakanya mitandaoni na tayari wameshamjua. Lakini pia hapa napo tupo nayo na tutakuonyesha vile vile kama unavyoona hapo katika video, huyo ndo msanii mpya kabisa wa Bad Nation. Sasa kwa mujibu wa Marioo, yeye mwenyewe ameposti hivyo na kuandika hayo aliyoyaandika, lakini pia tumeona watu tofauti tofauti wamekuwa wakisupport kitu ambacho Marioo amekifanya. Kwa mfano hapa kuna comment zimejitokeza baada ya Marioo kuonyesha kwamba anataka kumsaini msanii wa kwanza kabisa katika lebo yake. Hapa bwana kuna wadau hapa wamekuja kuweka comments hapa. Nataka nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya Marioo kuandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Mr Black OG, huyu ni comedian amekuja hapa kufanya masihara, ameandika kwamba shukran bro, nitafanya kazi kwa ukubwa sana. Kwa hapa Mr Navi amekuja ameandika kwamba bwana nyie, ni wape tu siri, huyu jamaa ni jini, sio poa, yani anajua. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana welcome my brother, upo kwenye mikono salama, sisi kama Bad Comedians tumekupitisha. Okay, kwa mtu mwingine hapa Idris Sultani amekuja amecomment ameandika kwamba gym kidogo tu picha bila sura aisee, mbona tutakoma. Okay, so hizo ni comments ambazo tumekutana nazo kwa upande wa page ya Marioo. Lakini ukiachana na Marioo kuposti hivyo, pia vile vile watu wa karibu wa Marioo nao pia wameposti kwa ajili ya kupromote ujio wa msanii huyo mpya kabisa katika lebo ya Marioo inayoitwa Bad Nation. Jaiva ameandika hivyo hivyo na yeye pia ameposti alafu akaandika the same thing ambacho ameandika Marioo. Lakini ukiachana na Jaiva, Chino Kid, Chino Wanaman na yeye pia ameposti ameandika pia hivyo hivyo kama the way ambavyo alivyoandika Marioo.
Umeona bwana, hawa ni watu wa karibu kabisa wa Marioo, lakini pia kuna page tofauti tofauti huko mitandaoni nazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba bwana, star wa muziki wa Bongo Flava Marioo ameanza kusaini wasanii kwenye lebo yake ya Bad Nation. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ya msanii wake wa kwanza kabisa ambaye amemficha sura na akaandika "Welcome to the family Bad Nation." So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia page nyingine wakaja wakaandika the same thing kuhusiana na ujio wa msanii huyo. Sasa maoni ya watu yamezidi kumiminika, yani comments zimekuwa ni nyingi bwana. Kwa mfano hapo kuna page hapo amekuja ameandika pia kwa urefu kwamba mpaka sasa hivi wasanii A-list wa Tanzania wote wanamiliki lebo zao kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Wakaeleza kama vile wasanii ambao wana lebo zao ni kama vile Diamond na WCB, Alikiba na Kings Music, Rayvanny na Next Level, Harmonize na Konde Gang, Nandy na African Princess, lakini pia Marioo naye pia amekuja na hiyo Bad Nation. Kwa hiyo hapo kuna wasanii sita ambao sasa hivi wanamiliki lebo zao. Sasa wadau hii bwana wameipokea vizuri. Umeona eh? Yaani watu bwana hii wameipokea vizuri, comments zimekuwa nyingi tu ni positive. Kuna mtu amesema bwana kweli hii imekuwa tabu. Kuna mtu ameandika kwamba kila laheri kwenye lebo hiyo, naamini kwamba itakuwa poa sana. Kuna mtu amesema kwamba bwana standard sana hii itakuwa ni poa. Kwa mtu amesema kwamba bwana tunakuona sasa kijana umeamua na wewe umejiona na wewe pia mkubwa. Kwa mtu ambaye amekuja amesema kwamba bwana usije ukawa unamsaini Dayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, lakini ukiachana na hilo kuna jamaa mwingine hapa kwa wadau, kwa mujibu wa wadau bwana huko mitandaoni wameshavujisha picha za huyu msanii na tuko nazo hapa pamoja na kazi yake ya kwanza kabisa. Kwa hiyo hapo kuna mtu anasema kwamba bwana kesha sahau kufuta picha TikTok huyu kijana, sasa tumemjua kwamba ni nani. Kwa hiyo huyu jamaa bwana ameshajulikana kwamba ni nani. Msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika lebo ya Marioo anaitwa Stans. Huyo ndo msanii mpya. Na kuna ngoma yake inaitwa Najiachia, ndo ngoma ambayo amesha kuiachia. Kwa hiyo msanii ambaye anasainiwa pale Bad Nation ni Stans na ngoma yake ya ngoma ambayo amesha kuiachia huko mtandaoni inaitwa Najiachia. Kwa hiyo ukiwa kama mdau unaweza kwenda kunyapia nyapia hiyo ukacheki ukajua kabisa kwamba okay, kumbe huyu Stans ndiye msanii ambaye anasainiwa pale Bad Nation na bosi wake hivi karibuni atakuwa rasmi kabisa ni Marioo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu yani kwa kitu cha msingi zaidi ambacho naweza kukusisitizia ni kwamba hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kila unapopandisha update mpya inakuwa haikupiti, unapata updates on time. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.